Hello.
Hello.
Dakika chache nitaongea.
In few minutes I will speak.
Na utakuwa umepona.
And you'll be healed.
Amen.
Na utakuwa umefunguliwa.
And you'll be delivered.
Na utakuwa umepata kazi tayari.
And you will be employed already.
Nitumie neno kazi itakuwa imekupata.
Amen.
Employment will find you.
Vyeo vitakuwa vimekupata tayari.
And titles will be finding you already.
Yaani kinachofanyika, neno ninalonena ni nuru, ni taa.
What will be done? The word that I speak is light. It's lamp.
Kuna mambo huyaoni mazuri kwa sababu kuna giza.
There are things you don't see good because there is darkness.
Madeni ni giza.
Debts are darkness.
Kukosa kazi ni giza.
Lacking employment is darkness.
Ugonjwa ulionao ni giza.
Disease that you have is darkness.
Umaskini unaosumbua watu ni giza.
Poverty that troubles people is darkness.
Kuto kufanikiwa ni giza.
Not prospering is darkness.
Kufanikiwa ni nuru.
To prosper is light.
Amen.
Afya ni nuru.
Health is light.
Amen.
Watoto wako kustawi katika elimu ni nuru.
Your children to flourish in
Amen.
Ndio maana nuru na afya na hekima na utajiri ni kundi moja.
education is light. That's why light and health and wisdom and riches They are in the same group.
Afya unaweza ukaipa kundi la nuru.
Health, you may give it to the group of light because it's light.
Ni nuru. Na furaha ni kundi moja na nuru.
And joy is in one group with peace is one group with light.
Amani ni kundi moja na nuru. Mafanikio yako kwenye chumba pamoja na nuru.
Prosperity They are in the same room with light.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ushindi ni nuru.
Victory is light.
Hello.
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 Utajiri ni giza, ni nuru?
Riches, is it darkness or light?
Kwa sababu Mungu toka mwanzo alisema na iwe nuru.
Because God from the beginning, he said, let it be light.
Na anapompenda mtu anasema nitakubariki na nitakutajirisha.
And when he said, I will bless you and I will enrich you.
Nitakuponya magonjwa yote.
I will heal all your disease.
Hasemi umenifurahisha nitakupiga na magonjwa.
He does not say you have delighted me, I will strike you with diseases. No.
Hasemi hivyo.
He does not say that.
Hasemi umenifurahisha nitakupiga na madeni mpaka ulie.
He does not say you have delighted me, I will strike you with debt to the point that you will cry.
Hapana.
No.
Mungu anasema umenifurahisha, watoto wako watakuwa mkia, watakuwa vichwa, utamiliki malango ya adui zako, utawashinda wanaopambana na wewe, utapita juu yao walitaka kupita juu yako, utakuwa baraka unapotoka na kuingia.
God is saying, you have made me Your children will never be a tail. They will be You possess the Overcome You pass You will be a blessing in your way in and your way out.
Huzuni na kuugua vitakimbia, furaha na kicheko vita.
Illness will run, but laughter and joy will come to you.
Hello.
Hello.
Amen.
Kila kinachohuzunisha maisha yako leo kitakimbia.
Everything that
Amen.
Leo kitaondoka katika maisha yako.
made you sad in your life will run away. Today it will live your life.
Amen.
Kitaondoka katika familia yako.
It will leave from your family.
Right now is our time to